فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, mwingine anasema samahani na swali, ni ubaya upi kwa mtu mwenye kula mali ya urithi bila ya kugawa kwa haki? Mali yote si mali ya urithi tu, mali yote kula ni ya watu bila wenyewe kuridhika ni jambo zito katika Uislamu. Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'ani, wala taakulu amwalakum bainakum bil batil, msiliani mali zenu kwa batil. Na katika hadithi akasema kwamba qalilu min amwali nnas yuwarithu an-nar, mali chache katika mali ya watu basi ina mtia mtu motoni. Lakini mirathi pia kama imehusishwa ni katika upande mmoja, wataakuluna turatha akla lamma, wataakuluna turatha akla lamma, katika kuwalaumu watu wa zama za hao waliokuwa za mtume waliokuwa si Waislamu, kwamba katika tabia yao moja mbaya ni kwamba wanakula mali ya mirathi akla lamma, yani kwa kula ulaji mkubwa sana. Walikuwa hawawapi wanawake na watoto, wanachukua mali yao wote wanaila. Kwa hivyo ni hivyo, hakuna mali yote ni haramu kuila mali ya watu, kuila ni haramu, na masiri yake ukiila bila wenyewe kuridhika ni moto, kuingia motoni, kama aya zilivyosema na hadithi zilivyosema. Kwa hivyo mali ya mtu huwezi kula ila kwa ridha yake mwenyewe aridhike. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.